Hi, hii ni Tuty TV, jina langu ni Beatrice Shayo na kipindi unachotazama hivi sasa ni Insta Story. Kama kawaida ndani ya Insta Story tunakuletea habari na story mbalimbali ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii ya Instagram kwa mastaa mbalimbali, yani watu maarufu ambao walioko Tanzania na hata nje ya Tanzania, pamoja na vyanzo mbalimbali vya habari katika peji zao za Instagram. Bado tuko kwenye maombolezo ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Na hapa kwa kwanza kabisa tunaanza katika peji ya Diamond Platnumz, tunaona ameposti video ya wimbo ambao wametunga wasanii mbalimbali hapa Tanzania kwa ajili ya maombolezo ya Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Na katika video yake ambayo ameposti hapa pia ameandika maneno yafuatayo. Ameandika "Special morning song for our late beloved President Dr. John Pombe Magufuli." Kwa hiyo naona bado Diamond katika peji yake ameweza kuposti clip ya video. Na video hii basi au wimbo huu wameimba wasanii mbalimbali akiwemo kuna yeye mwenyewe Diamond, kuna Mbosso, Juma Jux, Marioo, Maua Sama, Darasa, Official Zuchu, Christina Shusho, Rayvanny, Mrisho Mpoto, Barnaba na wengine wengi pia akiwemo Ben Pol, Joel Lwaga, Lavalava na wengine wengi. Kwa hiyo ni wimbo ambao wameweza kushiriki wasanii tofauti tofauti wa hapa Tanzania. Lakini pia katika page ya Harmonize TZ, huyu ni msanii wa muziki nchini Tanzania maarufu sana kwa jina la Harmonize. Na yeye naye naona ameweza kuweka clip ya video ya wimbo wake ambao ameutunga maalum kabisa kwa ajili ya maombolezo ya hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Na chini ya posti yake ya video hii basi ameweza kuandika maneno mazito. Ameweza kuandika maneno mazito sana, yani ameweza kuelezea namna alivyopokea msiba mzima na taarifa zake na jinsi alivyojisikia. Ameendelea kuelezea namna hawezi kukizoea kifo, Mungu peke yake ndio anajua na ndio mwenye siri ya kifo. Na pia ameweza kumalizia kwa kusema, nikutakie safari njema baba yangu, sauti hizi zikawe ni moja ya sauti za watu wema wanaokuombea. Ulale pema peponi baba Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Asante Magufuli, tunakukumbuka milele. Amen, amen, amen. Kwa hiyo hii hapa ni caption ambayo ameweza kuiandika msanii Harmonize katika peji yake ya Instagram. Lakini pia vile vile iko katika page ya Instagram ya Mbwana Samatta ambaye ni Mtanzania mwenzetu anayechezea timu ya Fenerbahce pale nchini Uturuki. Na yeye katika page yake hapa ameweza kuposti picha ya hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli na kuandika yafuatayo. Pigo kwa taifa, pigo kwa Tanzania. Tutakukumbuka daima kwa yote mazuri uliyoyapigania na kuyatekeleza katika vipindi vyako vya uwaziri na urais wa nchi yetu. Pole kwa Mama Janet na familia, pole kwa Mama Samia, nasi wa Tanzania. Umeumaliza mwendo mzee wetu, tunakuombea upumzike kwa amani. RIP. Yeah. Pale nchini Uganda mwanamuziki maarufu kabisa Jose Chameleone, yeye katika peji yake ameposti clip ya video ambayo inaonekana amekuja Tanzania na anasaini kitabu cha maombolezo. Kwa hiyo huyu ni mwanamuziki wa tofauti kabisa ambaye yeye ameamua kuja kushiriki nasi kuomboleza pamoja na sisi, ambapo pia katika posti yake ameweza kuweka caption ifuatayo: I witnessed the life of such a great African leaders, Rais Joseph John Pombe Magufuli of the United Republic of Tanzania. I pay respect and salute for the legacy he wrote on the heart of the common man. I join my Tanzanian brothers and sisters to lay Baba to rest in Chato. Kwa hiyo haya ni maneno ya huzuni kabisa na ni maneno mazito ambayo Jose Chameleone ameweza kuyaweka chini ya video yake. Lakini pia mtazamaji wa Tuty TV, niko katika peji ya BBC Swahili News. Katika peji yao ya Instagram wameposti clip fupi ya video ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyata. Na wameandika hivi: Rais Uhuru Kenyata akaa kimya kupisha mwadhini. Rais Uhuru Kenyata wa Kenya amepata sifa tele kwa kukaa kimya kwa zaidi ya dakika moja ili kupisha wito wa swala ya dhuhuri kwa dini ya Kiislamu, adhana kutoka kwenye msikiti uliopo karibu na uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Allahu Akbar.
Maelfu ya waombolezaji walimpigia makofi alipoomba radhi na kuendelea na hotuba yake baada ya adhana kukamilika. Kwa hiyo inaonekana hili ni tukio ambalo limeshangaza wengi, watu wengi ambao waliokuwa uwanjani pale wameshangaa sana, na pia hii clip unaona imepostiwa sana katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, imepostiwa sehemu mbalimbali na watu tofauti tofauti, na wamemalizia kwa kusema, je, unalizungumziaje tukio hilo? Naona pia wamepata comments nyingi sana pale kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania na hata kwenye nchi yake wamecomment pale na kutoa maoni yao juu ya hili tukio zima alilolifanya rais huyu wa Kenya. Basi kwa kumalizia, niko katika Insta page ya msanii nguli wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Christina Shusho, na yeye katika page yake ameposti video fupi ambayo wamefanya kwa pamoja ya Lala Salama. Ameposti clip ambayo chini yake ameweza kuweka maneno yafuatayo. Amesema kwamba maumivu tulionayo hayaelezeki. Lala salama, pumzika salama baba. Maji wa Tuty TV, nikutakie siku iliyo njema, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Beatrice Shayo.